Jamii, kina mama katika kaunti ya Nyeri wanatoa wito kwa serikali na washikadau mbalimbali kuwawezesha kwa njia tofauti tofauti jinsia ya kiume kama vile wanavyofanya kwa wanawake. Kina mama hao ambao wamekuwa katika mstari wa mbele wameunda kikundi cha kuhamasisha umma kuhusu athari za dhulma za kijinsia katika mtaa wa mabanda wa Majengo katika kaunti ya Nyeri, na wanaitaka serikali kuhakikisha usalama wa wanawake katika jamii. Hivi sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa gatuzi hilo la Nyeri, Oloo Horace, kwa maelezo zaidi.
Naam, shukran sana. Sasa hivi nakujia moja kwa moja nikiwa katika mtaa wa Majengo eneo katika kaunti hii ya Nyeri, na wa msimu huu ambapo tunazungumzia dhulma dhidi ya ama dhulma za kijinsia katika eneo hili. Pia kumekuwepo na dhulma hizo ambazo zimekuwa zikihusishwa na haswa wanandoa wachanga, na katika mtaa huu kumetokea kikundi cha wanawake ambao wameweza kujitokeza kuweza kuhamasisha wananchi katika eneo hili dhidi ya dhulma za kijinsia, dhidi ya kuwadhulumu wapenzi wao baada ya kukosana. Na moja kwa moja ningependa tu kuweza kuungana nao kuweza kutaka kujua mengi zaidi kuhusiana na shughuli wanayoifanya na hamasa wanayoitoa katika jamii ya hapa. Tukianza tu na wewe, labda utajitambulisha kisha uweze kutueleza kama kikundi mnajihusisha na nini na nini haswa.
Kwa majina naitwa Asha Jama, ninakaa kwenye kitongoji duni cha Majengo, na pia katika ile CBO yetu ambayo tuko nayo huwa tuna sensitize young mothers, single mothers and forgetting about the boy child. Tumeona tume empower the girl child for some time, whereby we have already neglected the boy child. Now we got a problem here. The girl child was empowered but the boy child has been left out. Sasa inakuwa ni changamoto kwamba mtoto wa kiume anaona ameachiliwa nje, anaingilia nini, ndio unaona anapata saa zingine mental problem ambayo which leads to stress, na ndio unapata hasa wakati wakiwa kwenye hali ya mapenzi ama wameoana, hitilafu tu kidogo ikitokea, the boy child is already distressed na anakuwa anafanya kwamba anajilipishia kisasi na kumaliza mwenzake. Kwa hivyo ningeliomba sana, we have to empower the boy child just to bring the levels of the girl child and the boy child together, iwe ni iko sambamba, tusijaribu ku empower msichana peke yake. Kwa hivyo hiyo imeleta stress kubwa, na ndio unapata vijana na mwanaume na mwanamke hawaletani. Kwa hivyo tungeliomba ya kwamba tuondoe hii shida, na wakati msichana anachukuliwa na mpenzi wake kwenda mahali popote, tafadhali pin the location na ujulishe rafiki zako ama familia yako mahali umeenda, ndio kukitokelea jambo unapatikana ulikuwa na nani na ni gari gani ilikuchukua. That way we can trace the people who are actually doing the bad side of those kind of jobs. Kwa hivyo tungeliomba ya kwamba please let us bring up the boy child, let us not forget the boy child. He's also ni mtoto wa mama pia, na kama mama ningelisema wote wawili, hakuna mtoto wa kiume na kike. Ikiwa mtachukuana kwenda burudani, tafadhalini sana share the location. Na kwa hivyo ningezungumzia hayo tu.
Asante sana. Wacha pia tuweze kuzungumza na mwingine hapa. Wewe kama mwanamke katika eneo hili unahisi vipi ukiona kwamba vile visa vya Wakenya kuweza kuwadhulumu wenzao, unampata mtu anamchukua mwenzake kama mpenzi wake, kisha baadaye inatokea kwamba anamdhulumu, na kuna wale ambao wanawadhulumu wanawake. Tumeona visa vya wanawake kunajisiwa na kisha kuuawa. Unahisi vipi kama mwanamke katika eneo hili?
Mi kama mwanamke kutoka Nyeri, mi naitwa Esther. Mi naona kuna changamoto sana. Sisi tu, hata tukienda kutafutia watoto wetu, hata malipo hakuna, hakuna pesa tunapewa. Wamama tunapata shida sana. Okay, kwa ya kwamba mtu akienda mahali kama mnaenda na rafiki yako, julisha mwenzako mahali unaenda, mwambie mahali umeenda, peana namba yako ya simu, patie mwenzako namba yako ya simu ili ajue na mko na nani. Ukienda mahali ambia friend yako umeenda na nani. Hiyo kitu inatushangaza sana wanawake huku Nyeri tunauawa bure. Ukienda na mtu kwa lodging akulipia na kuharass, anakufanya vitendo vyovyote anataka kukufanya na anakunyang'anya pesa, kisha ukimuitisha pesa anakuua. Tafadhali tubebeni kama watu, hata sisi ni watu.
Na unadhani kwamba vitengo vya usalama vinafanya ya kutosha kuwalinda wanawake katika eneo hili?
Hakuna, hapana, hatulindwi visawa. Hakuna, huku hakuna security. There is no security for the ladies. Yeah.
Wacha pia niweze kuzungumza na mwingine hapa, ukiweza tu kusogea hapa karibu. Unahisi wewe kama mwanamke eneo hili upo salama?
Niko salama. Mi I'm appealing to the government. Hivyo walisema wata protect watu na wataacha hizo stori za femicide. Mi naweza omba tu serikali hivyo walisema wasuluhishe hiyo mambo juu there are so many cases of femicide zina happen, wanawake wanauliwa, si hata story ya love story, wanauliwa tu hivi, mtu anakuchukua anaenda anakuua juu out of nothing. I'm appealing to the government, yeah? Wa take action.
Na wewe kama mwanamke unajilinda vipi?
Okay, mimi I always have precautions na nini measures zenye mi huchukua, lakini pia bado I'm not safe nikiwa hapa juu najua nafuata hizo pesa naona ndogo, hizo pesa ndogo ndio zitaenda kuniua, unaona? So I'm appealing to the government wa take measures hizo walisema.
Naam, bila shaka hao tu ni baadhi ya wanawake wakazi wa eneo hili la Majengo katika kaunti hii ya Nyeri, na kama jinsi ulivyosikia wanatoa wito kwa serikali kuweza kuchukua kila hatua kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke katika eneo hili analindwa dhidi ya dhuluma za kijinsia, na bila shaka ni swala ambalo linazidi kutoa hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya, na ni vyema zaidi likiweza kuchukuliwa kwa uzito unaofaa kama alivyoagiza Rais William Ruto. Jina langu Oloo Horace, nikikujia moja kwa moja nikiwa katika eneo la Majengo katika kaunti ya Nyeri.
Amekuwa mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti ya Nyeri hapo tu akizungumza na akina mama kuhusiana na dhulma za kijinsia. Asante sana Oloo Horace.